Na kwingineko, mrengo wa CORD umefutilia mbali uzinduzi rasmi wa kampeni za mchakato wa Okoa Kenya uliotazamiwa kufanyika hapo kesho. Sababu kuu walioitoa ni hatua ya mamlaka ya mawasiliano humu nchini ya kuzima mfumo wa analogi uliokuwa ukitumika na vituo vya KTN, Citizen, NTV na pamoja na QTV. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kufuatia hatua ya mamlaka ya mawasiliano nchini CAK kuzima mfumo wa analogi uliokuwa ukitumika na vituo vya KTN, Citizen, NTV na QTV kupeperusha matangazo yake, muungano wa CORD umelazimika kusitisha hafla ya uzinduzi wa kampeni ya Okoa Kenya kwa kigezo kuwa asilimia 90 ya Wakenya wamenyimwa uhuru wao wa kufahamu kinachoendelea humu nchini.
All of us would like to see digital migration, but we want it to be done in an orderly fashion, carrying all the stakeholders on board.
CORD ambayo imekuwa mstari wa mbele kukashifu serikali, hasa mkurugenzi wa CAK Francis Wangusi na waziri wa mawasiliano Fred Matiang'i, walitazamiwa kuzindua kampeni hiyo ya mchakato wa kura ya maoni rasmi hapo kesho.
We have therefore had to evaluate whether it is feasible to hold such an event without the participation of news organizations that carry 90% of the country's television content. We have come to the conclusion that it is not.
CORD imetoa onyo kwa serikali kuhakikisha kuwa ametatua mzozo huu, la sivyo watawashinikiza Wakenya kuandamana ili vituo vya KTN, Citizen, NTV na QTV kuweza kurudi hewani ili Wakenya waendelee kufahamu kinachoendelea humu nchini.